Kipindi kingine cha Unpopular Discussion. Naitwa Nyakorema Rioba na leo tuko pamoja tena 2025. So leo nataka kuongelea apps muhimu ambazo unatakiwa uwe nazo hasa wadada, wanawake wenzangu, wadada, wamama. These are very important app ambazo ni za muhimu sana. Mimi binafsi zingine nimezijua late kidogo, nyingine nilizijua mapema, lakini zimenisaidia sana. 2025 ni mwaka ambao tunaweka malengo. Nafikiri kila mtu ameshaweka goal zake. 2025 ni mwaka ambao hatuangalii tu malengo ambayo yanatupeleka mbele kwamba labda kununua kiwanja, kununua gari na vitu vingine, lakini tunaangalia namna gani ambavyo tunaweza kusaidia hali zetu za kiafya, hali zetu tu na process nzima ya maisha iweze kurahisishwa. It is very important kuhakikisha kwamba una simplify maisha yako kwa kutumia tools ambazo zipo tayari. Kwa hiyo nitazisema tu chache, nyingine huenda mnazo, lakini niseme tu kwamba tunajua kwamba kuna Bible app, yeah, tunafahamu hizo. Kanisani tuna vitabu vya nyimbo na nini, tenzi za roho na vitu kama hivyo, ni vya muhimu sana kuwa navyo, kwa sababu kama haujashikilia Biblia yako ni muhimu uweze kuaccess mafungu muda wowote na popote unapokuwa, kwa sababu nafikiri kitu kikubwa sana ni neno la Mungu, kwa wale ambao mnaamini Korani, kwa wale ambao mnaamini Biblia. Kwa hiyo beba, sijajua kama wenzetu Waislamu wana Korani ambayo wanaweza nafikiri wanayo ambayo inaweza ikawa kwenye simu. Mimi napenda sana hard copy, hard cover, vitu ambavyo vya kushikilia hivi. Hata kanisani naenda na Biblia yangu, lakini nafikiri nimegundua kwamba kuna wakati unaweza usibebe bahati mbaya. Kwa hiyo hii teknolojia inatusaidia. App ya kwanza kabisa ambayo kwa kweli mimi imenisaidia sana inaitwa Flo. Inaitwa Flo. Flo mimi nailipia, nakumbuka nimeilipia 50,000 na nafikiri, lakini unaweza ukatumia version ya free. Flo inasaidia sana wanawake ambao wanataka kutrack menses zao, siku zao, yani iko comprehensive jamani, ina maobgyn hawa watu ambao wanahusika na masuala ya reproductive system ya wanawake. Ina wapo ambao wako kwenye AI, wako kwenye AI, yani wapo kwenye mfumo ule wa mashine, lakini ukiwa na shida zaidi unaweza mpaka ukaongea hata na mtu mwenyewe nahisi. Na kuna group la watu na wanawake mbalimbali ambao wanaongelea masuala yao mbalimbali, unaweza ukajichanganya mle, hata unaweza ukawa anonymous, usio lazima utaje jina lako, na ukadiscuss ukajifunza mambo mengi. Yani Flo jamani, ina track siku zako vizuri sana. Yani mimi kwa kweli naweza nikasema leo saa 6 kitu kitaanza, na kweli kinaanza huo huo muda. Ni maajabu, especially kwa wale ambao menses zao haziko irregular, na zikiwa hata irregular au zikawa kabisa zile ambazo hazieleweki kabisa, Flo inaweza kukuelekeza nini cha kufanya. Una stress na una changamoto mbalimbali, Flo itakuelekeza. Lakini Flo pia ina recommendation mbalimbali za namna ya kupunguza labda uzito, labda kama wanaona kwamba kuna perimenopause. Nafikiri kuna wamama wa miaka 30 nao wananielewa hapa, 35, 36, wadada hao miaka 40 na wananielewa. Perimenopause ni ile stage ya mwanzoni ya kufikia ukomo wa hedhi. Kwa hiyo inakuambia kabisa kwamba unajisikia hivi, unasikia hivi, unasikia hivi, hiyo ni perimenopause. Kwa hiyo menopause. Kwa hiyo jiandae na menopause yako, lakini hatuna uhakika sana, lakini inawezekana. Kwa hiyo itakwambia hivyo, lakini pia itakusaidia kwenye sleeping cycles, namna unavyolala, sababu unajua usipolala vizuri, wataalamu wanasema unaweza ukajiletea magonjwa hata ya kansa, magonjwa mabaya kabisa ambayo yanaweza yakakupata, pressure. Sisemi kwamba high blood pressure, cancer, haya magonjwa ya lifestyle yanatokana na mtu kutokulala tu, no. Najua kuna watu ambao wameyapata hata wanalala vizuri. Haya mambo hayajulikani, lakini kiukweli ni muhimu sana kuangalia sleeping pattern, hasa kwa sisi ambao tunaelekea umri mkubwa. Lakini itakwambia masuala ya ovulation. Jamani, yani kama unataka kujua habari za mtoto, upate lini mtoto, hapa ndio mahali pake. Yani Flo itakuelekeza vitu vingi sana, mpaka ovulation, siku yako ya ovulation ni lini itakuelekeza. Lakini Flo itakwambia pia masuala ya pregnancy, unajua mambo ya fertility na kujua kwamba mtoto sasa hivi yuko stage, yani stage zile za mtoto, hata utakapobeba mimba iweze kujua kwamba mtoto yuko stage gani. Kwa hiyo Flo ina mambo mengi, tukikaa hapa kuiongelea hatutamaliza. Inaangalia na mental health yako, iko very very friendly na accuracy yake ni ya hali ya juu sana. Flo nafikiri mnaiona inapita hapo kwenye screen, mnaweza mkaifuatilia. Mimi nalipia, lakini nafikiri kuna version za free. Yani kwa kweli Flo ni yani ni mtu wangu wa karibu sana. Lakini kuna nyingine ambayo pia unaweza ukaitumia inaitwa Period Tracker, Period Calendar. Yes, jina ni refu lakini inaitwa Period Tracker, Period Calendar, na yenyewe ina mazuri yake. Kuna nyingine inaitwa Pregnancy App and Baby Tracker. Pregnancy App and Baby Tracker, na yenyewe unaweza ukaitumia kwenye haya masuala yetu ya masuala ya uzazi. Lakini tukihama kwenye app nyingine ambayo ni muhimu uwe nayo yenye masuala ya kutunza goal setting, to do list. Kuna nyingine inaitwa My Tasks App. My Tasks App inasaidia sana kuweka tasks zako vizuri, iko online, ukazipanga na ukatiki ile ambayo umeshaifanya. Lakini kuna nyingine inaitwa to do list, na yenyewe inaweza ikakusaidia sana ku stay grounded. Mtu kama mimi huwaga siwezi kufanya kitu chochote kama sijajipangia to do list za siku ambazo zinaendana na lengo langu labda la miezi 3, miezi 6, mwaka. Yaani mimi siwezi kutoa kichwani mambo bila kuyaandika nikayafanya. Nimeshakuwa mlemavu wa hilo na sioni kama ni ulemavu mbaya. I have to write down. If I don't ink it, I don't ink it, I don't think it, I don't do it. That's who I am. So jana yake lazima niandike vitu ambavyo navifanya, nikichelewa lazima niandike asubuhi mapema ili niweze kuwa grounded, la sivyo napata distraction. Kwa hiyo My Tasks app pamoja na to do list app zinasaidia sana. Lakini ukija kwenye masuala ya mental health, sisi kama sasa hizi sio lazima wanawake na wanaume pia wanahusika hapa sasa, maana tumeshaondoka kwenye zile flow, sijui menstruation na vitu kama hivi. App nyingine inaitwa Headspace ambayo unaweza ikakusaidia kumeditate. Sasa meditation hizi zinatofautiana kulingana na imani ya mtu na mtu, lakini Headspace itakusaidia kumeditate na kulead kwa ajili ya mental health yako, namna gani ambavyo unaweza ukajitake care, kwa sababu kiukweli tunasahau sana kujiangalia. Tumekuwa watu wa kuonyesha vitu vya nje, kuwajali wengine na kusahau kwamba kuna sisi ambao ni wa ndani ndani yetu, tujiangalie kwa kosti yoyote ile. Mm? Ni mara ngapi ambapo mtu unapata pesa unasema nimetoa kanisani, nimetoa msikitini, nimesaidia mtu fulani, sasa hii niende nikajifanyie massage, especially kwa wanawake wa mjini, wa baba wa mjini. Mara nyingi sana hivyo vitu havifanyiki vijijini, kwa sababu watu wa vijijini wana mambo mengi sana yanayowalemea, wana vitu vingi, alafu wana kifuraha chao fulani hivi. Mtu ana machacha ana nini, lakini anafurahia, labda hana exposure ya kujua nini ambacho anahitaji kwenye maisha, lakini wako limited kidogo, kwa hiyo furaha yao saa ingine inakuwepo hata kama wana changamoto. Lakini watu wa mjini tuna mambo mengi mno. Usipoenda kujinunulia maua kama unapenda maua, ukasubiri upewe na mmeo au na boyfriend au na rafiki, tayari ni mental health. Kwa nini wewe usiamue kujinunulia au basi ununue umpe akupe? Anyway, so Headspace inakusaidia wewe kunavigate haya maswala mbalimbali. Kwa hiyo ni muhimu sana, lakini pia kwa wale ambao tunataka kumanage our finances, zipo nyingi sana ningeweza kuzitaja, lakini ni muhimu tuwe na kitu kinaitwa Walnut. Walnut inasaidia sana kumanage finance yako, lakini za kumanage finance ziko nyingi sana tunazijua. Hii Walnut itakusaidia kurekodi total income yako, alafu baadaye una uwezo wa kuangalia kwamba mwezi huu unatumia shilingi ngapi ili uweze kupunguza matumizi. Kwa hiyo Walnut itakusaidia kama utarekodi vizuri. Hizi zote kuanzia Flo, kuanzia zote ambazo nimezitaja, lazima uweke information fulani hizi kuzilidi, kwa sababu ili ziwe customized, lazima wewe uziambie ni nini cha kufanya. Lakini kwa wale ambao sasa ni wanapenda masuala ya fitness, kuna kitu kinaitwa My Fitness Pal. My Fitness Pal itakusaidia sana kwenye upande wa tabia, mazoezi, itakukumbusha kwamba unakula nini leo. Kwa hiyo hata ukishare unakula chakula gani na nini, ina uwezo wa kukumbusha kwamba no Nyako, what you are eating today sio kabisa, kama unataka kupungua uzito au kama unataka kuepukana na lifestyle diseases. My Fitness Pal ni nzuri sana. Alafu turudi tena kule kwenye masuala tena ya wanawake, kuna app inaitwa Baby Center. Ukiwa mjamzito, ukiwa hata kabla hujaanza kuwa mjamzito, anza safari yako na Baby Center. Huko pia kama Flo, Kuna wanawake ambao ni wajawazito, watakuambia mambo mengi, utajifunza mambo mengi, itakuambia kabisa ukipiga picha ukishare beli au nini, ina uwezo wa kukueleza pia kwamba mtoto wako ana umri gani. Ukiweka milestone na kila kitu, inakuambia mtoto wako sasa hivi analingana na nini, yupoje. Baby Center ni nzuri sana, itakupa information nyingi. Nakumbuka mimi wakati ninapata mtoto wangu wa kwanza, Baby Center niliitumia sana na bado inafanya kazi. Lakini pia kuna nyingine ambao ukishapata mtoto sasa, ili uweze kujua milestone za mtoto wako, sasa hivi ana umri huu, nifanyeje? Unaandika majina ya watoto wako pale, unaorodhesha umri wao na kila kitu. Inaitwa Kinedu. Kinedu, unaorodhesha majina ya watoto wako, umri wao na mambo yao pale, na inakuwa inakulead namna ya kuenda nao milestone. Unajua kuna watoto wana tantrum, watajidondosha hapo chini na nini, unachanganyikiwa, mama na baba mnataka kufa, lakini kumbe ni developmental. Huyo mtoto anapitia hiyo stage kwa sababu moja mbili tatu. Kwa Kinedu ni app ambayo itakusaidia sana kuweza kukuongoza kujua namna ya kulea watoto. App ni nyingi sana, hatuwezi kuzimaliza, lakini pia hatuna muda wa kuwa na app nyingi kwenye simu. Itakufanya uweze labda kutumia hela nyingi kuzilipa. Na mimi moto wangu wa mwaka huu ni kwamba we want to save, tunaelekea kwenye financial freedom in the future. Kwa hiyo kutumia pesa nyingi sana pia kulipia app sio kitu kizuri, hasa wale ambao wana simu aina ya iPhone. You may find yourself paying a lot of bills just to service your apps, sijui ni nini hivyo. Kwa hiyo angalia ambazo ni za free kuwa nazo hapa, kwa mfano Kinedu, Baby Center na baadhi ambazo nimezitaja unaweza kupata kwa free, lakini kama unataka vitu vya ndani zaidi, hizi nyingine za Flo za nini, unaweza ukashangaa unalipia, lakini nyingi hapa ni free. Ukihitaji kulipia, maanake ni kwamba unahitaji vitu na vingi zaidi. Kwa mfano mimi nililipia Flo kwa sababu ni kwa kweli yenyewe naitegemea sana kwa sasa hivi ambapo kuna vitu vingi navihitaji kwenye maisha yangu kwenye masuala ya reproductive health. Kwa hiyo lakini na mabinti zangu pia, kwa hiyo na wenyewe inabidi niwasaidie kuanza mapema sana kurekodi safari zao za reproductive health, za health yao, wajielewe kabisa, waelewe afya yao. Akienda kwa daktari akiwa mtu mzima, labda miaka 22, 20, akiwa anaulizwa kwamba safari yako ilikuwaje, aweze kuwa na safari ya miaka 10 nyuma, ambao alikuwa sio 10, 22, miaka 5 nyuma tuseme, aweze kuwa na hiyo safari yake ya kumwonyesha daktari kwamba menses zangu, period yangu imekuwa hivi, isiwe kama sisi ambao tulikuwa hatuna historia yoyote. Kwa hiyo hizi ni app ambazo unaweza unaenda ukazicheck. Share hapo kwenye comment ni app gani ambazo wewe unaziona ni nzuri sana. Mimi pia na watazamaji pamoja na wasikilizaji, watazamaji rather waweze kujifunza kujua kwamba app hizi zitamsaidia kwenye kitu gani na ni muhimu aweze kuwa nazo. Kwa hiyo share hapo ni app gani ambayo nimeisahau, i-challenge app moja wapo ambayo nimeisema hapa, ila usijaribu kuichallenge Flo, maana inanisaidia vibaya mno. Anyway, mpaka wakati mwingine, kwaherini.